Katibu ananikumbusha kuna zimamoto, watu wa kutoa elimu ya zimamoto kama wapo waje ndani, kama wapo waje ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Meja Mwajasho, natokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nimeongozana na mwenzangu anaitwa Meja Rashidi. Tupo hapa katika kuelekezana na kujuzana hususan kwenye majanga ya moto na uokoaji, lakini tumebeba kifaa hapa tunaita kizimia cha awali cha moto ambacho tumeagizwa na jeshi kufikisha huu ujumbe ili tuweze kujikinga na majanga ya moto. Kwa hiyo nimkaribishe mwenzangu aendelee hapa kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Chunga time.
Alhamdulillah rabbil alamin, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata wasaa huu na saa hii ili tuweze kukupeni elimu kidogo ambayo tumeelekezwa na mamlaka yetu tuje kuwapa katika msikiti wetu huu. Wala alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hatua chache kabisa nitoe shukrani kabisa kwa uongozi huu kwa kutupa sisi wasaa wa kutoa elimu hii. Tuchukue muda mchache. Miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba hapa duniani ni pamoja na mazingira haya ya moto. Lakini mitihani hii tunaweza sisi wenyewe tukajikinga na kuizuia katika majumba yetu. Kwa vipi? Ni kwa kuweka vifaa vya kinga na tahadhari za moto kwenye majumba yetu, kwenye maeneo yetu, kwenye ofisi za biashara tunazopatia riziki. Vifaa hivi ukikiona unaweza ukaona ni kitu kisichofaa kabisa. Wallahi kitu hiki ni muhimu na kinafaa kabisa. Lakini vifaa hivi unavyoviona viko vya aina nne. Kuna poda, kuna cha gesi, kuna maji na kuna kemikali. Sisi tunawaambia katika majumba yenu ni vizuri mkafunga vifaa ambavyo ni vya gesi. Vifaa hivi vyote ukiviangalia vina rangi nyekundu, lakini vifaa hivi vinatambulika kwa rangi. Ukiona rangi yote ni nyekundu lakini ina mstari wa blue, kimebeba poda. Ukiona silinda hii, chupa hii yote ni nyekundu lakini ufito wake ni mweupe, ni maji yamejazwa kwenye silinda hii yakakandamizwa gesi ili itumike kwenye kuzima moto. Lakini ukiona hii ni nyekundu lakini ina ufito mweusi, hii ni gesi, poda ni gesi, inatumika kuzima moto tu ambao unatokea ndani na si nje. Lakini ukikuta silinda ni nyekundu lakini ina lebo ya njano, ni kemikali inayotumika kuzima moto wa mafuta. Jinsi ya kukitumia kifaa hiki. Ukiona hapa kwenye chupa hii unaweza ukafikiri ni kitu kimoja, lakini kuna vitu nane ambavyo vinafanya kazi kwa kutegemeana. Ya kwanza ni mbebeo huu, ya pili ni msukumizio huu, ya tatu pini ya usalama, ya nne meter gauge na ya tano ni mstari, ni discharge pipe hii. Jinsi ya kutumia kifaa hiki, hakibebwi hivi. Ukibeba inawezekaje siku moja ikatoka mtihani ukaacha kiganja kikatoka. Kifaa hiki unabeba vidole vyako vinne chini kama hivi, na dole gumba huyu unamweka juu. Ikitokea mtihani nyumbani, kwenye gari yako, cha kufanya chomoa pini hii, iachie, na kama haina kamba usiitupe kwa sababu tutaihitaji. Chomoa, weka mfukoni, beba kwa vidole vyako vinne,
Naam, nabeba vile.
chomoa mstari, chomoa discharge pipe na uelekeze kwenye pale ambapo umetokea moto. Kama ni kwenye gari ulikuwa unasafiri alafu bahati mbaya ukaona gari imepata hitilafu, nenda kafunue bonnet, Lakini ile boneti unapoifungua usifungue moja kwa moja. Fungua kidogo, chukua mpira, ingiza ndani, kamua sekunde 10 mpaka 15, moto umezimika. Alhamdulillah, elimu hii mwichukue na mwende nayo. Shukrani. Tumeishia hapo.
Barakallahu fik Afande Rashidi akitoa elimu ya kuzima moto, na tuchukue tahadhari, na kila mmoja wetu ni wajibu wake kununua kifaa hichi au vifaa hivi kuwa navyo ndani, kwani matukio ya moto huwa yanatokea.
Naam.
Mwenyezi Mungu atukinge. Ananiambia katibu, kuna maswali lau mawili mawili tu, hakuna
Mimi salamu alaikum. Kwanza nitumie fursa hii niwapongeze Jeshi la Zimamoto kwa kuja mpaka katika nyumba za ibada, kuja katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuelimisha waumini jinsi ya kujikinga na moto. Nitumie fursa hii kama kiongozi niwapongeze ndugu zetu hawa.
Alhamdulillah, shukrani.
Kwa kuwa nina salamu fupi ya kuambia hawa, mimi na mapendekezo, tukimaliza tutoke nje tuwaonyeshe sasa kwa vitendo.
Inshallah.
Mnaonaje? Au haikubaliki nyinyi mkaonyesha kwa vitendo, mkatoa kidogo hiyo gesi, si nini gesi, si kitu gani, poda hizi?
Mwalimu, leo tumekuja na kifaa cha kuonyesha elimu hii. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kheri tutakuja full kabisa. Ijumaa ijayo kama mtatukubalia, tutakuja na vifaa vya gesi na poda, na hata inshallah mkitaka tutoe mtihani wa moto kidogo tutauwasha inshallah. Tuko tayari inshallah?
Mnaonaje Waislamu?
Inshallah. Haya, sasa kama kuna maswali mawili
Na hayo maswali pia tuyafanye hiyo Ijumaa inayokuja. Mnasemaje?
inshallah.
Basi naomba muje kikamili, baada ya hapo tutoke nje tuonyeshane, kwa sababu ni elimu katika elimu, na Qur'an imetuambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari. Nawashukuru sana, karibuni sana, tukutane Ijumaa ijayo Allah akipenda.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.